Wanakuwa tisa nyuma mpira, maanake wote wanarudi nyuma, anabaki central striker moja kwenye eneo la cycle arc ya juu, maanake huwezi kupita mpira design hiyo, huwezi kuifungua hiyo defense, huwezi kuunlock. Kwa hiyo ilikuwa ni gumu sana kwa viungo wetu sisi, ambaye most ni Saido Tiba Zokins ambaye alikuwa ni force number 9 leo pamoja na Clatous Chota Chama, huku Sadio Kanouté acheza kama namba 10 juu playmaker. Unaona ilikuwa ni shida sana. Kwanza Saido hatulii kwenye eneo la juu ambao ni eneo la central striker ambalo akitulia maybe labda ingeweza kuwasaidia kuisumbua defense yao. Kwa hiyo defense yao ilikuwa inacheza kwa kurelax sana, kwa sababu hakuna kashikashi yote ambao wanaipata, kwa sababu hakuna striker namba 9 ambaye yupo kwenye eneo lao ambao atawapa kashikashi. Kwa hiyo most of them ile back four ikawa iko engaged kwenye eneo la build up phase, kwenye transition to attacking, wanapanda wote, wanarudi wote, wanashambulia, wanarudi wote, ikawa rahisi, kazi nyepesi kwa sababu ya mfumo huo. Mimi nilitamani mwalimu Benchika asingeanza na viungo wote wa juu, maybe angeanza na Pa Omar Jobe namba 9 central striker ambaye mara nyingi akikaa kwenye eneo la juu anawasumbua defense ili kuipa pressure back four au center backs wawili wa National Ahly, ili at least mpira inayokwenda mbele ipate kutulia. Sasa mpira iko kwenda mbele haitulii kwa sababu hakuna mtu ambaye amestick kwenye natural position ya ushambuliaji ambaye yupo pale kwa ajili ya kureceive ile mipira. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza more deep plan, tuko deep, tunarudi chini sana, hatuifikie eneo lao. Tumekanyaga 14 zone mara 17, tumepata chance 11, Saido chance 3, Pa Omar Jobe 2, Clatous Chota chance 3, unaona vizuri, Kibu Denis 2 za wazi tumekosa. Maana yake ule ugonjwa ambao umetungangania unaenda kuwa kilema sasa. Eneo la mbele kutumia nafasi kwenye eneo la ushambuliaji limekuwa ni shida sana. Unaona namna wenyewe wamekuja kimkakati, counter attack moja kwenye pesi ya kushoto ya kulia, mpira umeingia ndani wa cross kwenye box area, center back yote wawili wakachanganyana, Henock Inonga akatoa assist, jamaa akascore goli. Kwa hiyo binafsi pia leo hapakuwa na maelewano mazuri kati ya Henock Inonga Varane Baka na Che Malone Fondoh. Walikuwa wanazalisha makosa mengi sana, na kimsingi kama wale central wale attackers wao washambuliaji wao wangekuwa leo na umakini wa hali ya juu, na maana tungeweza kupiga goli 3 mpaka goli 4 leo. Isipokuwa ni Mungu tu amesaidia tumefunga goli moja, kwa sababu tumezalisha makosa mengi sana kwenye eneo letu la mwisho la ulinzi ambao kimsingi ilikuwa tunafungwa hadharani. Kwa hiyo niseme tu tumezidiwa kimbinu. Game approach ya mwalimu wao ilikuwa more powerful, ilikuwa nzuri kutupress na kutufanya tusichezee mpira ule ambao tumeuzoea.
Umezungumza kuhusiana na kuanza kwa Pa Omar Jobe na kocha ndiye anakaa na wachezaji. Kutokuanza kwa Pa Omar Jobe hii leo ni kuonyesha kwamba Pa Omar Jobe pamoja na Fred ambao ni wanaonekana ni washambuliaji wa Simba hawamridhishi kocha. Ndio maana kocha akaamua kuanza na wachezaji ambao sio mastreka. Hii inakupa alert gani kwenye eneo la ushambuliaji kama shabiki wa Simba?
Bado tuna shida sana kwenye eneo la ushambuliaji, na mimi nitoe rai kwa viongozi wangu wa klabu ya Simba, Trageni, Mohamed Dewji pamoja na CEO wa Simba. Ni wakati sasa wa kusajili mchezaji bora ambaye anaweza kutusaidia kwenye eneo la kiungo cha eneo la ushambuliaji. Ukiangalia namna ambavyo tumecheza, tumetengeneza nafasi nyingi, nafasi 11, ila tumeshindwa kuweka mpira nyavuni. Maana yake tuna eneo butu kwenye eneo la ushambuliaji. Hiyo ndio shida tu ambayo tulikuwa.